Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Toa maoni sasa.
Wewe
Sio kwamba mnanisogezea mimi.
ili waelimishe mashabiki wanahisi wanakosea.
Umesikia? Tukija kwenye uhalisia wa mpira lazima tuzungumze fact.
Ndio.
Hakuna sababu ya kukaa kila yani kwamba shabiki kumblame mchezaji au kublame benchi la ufundi au wadhamini au viongozi.
Au viongozi.
Hilo sio swala. Dakika ya mwisho lazima wote tuje chini tufanye compensation kwamba timu tumeiona imecheza, mchezaji gani kacheza chini ya kiwango, tunakuja hapo.
Ndio. Alafu
Umeona? Lakini kama umemwangalia mpira, umefanya analysis kwa kila mchezaji mmoja mmoja, umeona mchezaji kila mmoja alikuwa na spirit hali ya juu kujitoa, kujituma kwa ajili ya mchezo, lakini kilichotokea ni matokeo ya mpira.
mmoja mmoja, Ni matokeo ya
Umeona? Hakuna sababu ya kublame wote kusema kwamba umeona, huwezi kusema kubahatisha kwenye mpira ni kujipanga. Umeona? Ni kwamba tu imetokea, hata Saido mwenye milioni nampa credit, kapambana
Hivi unajua kama tumepata nafasi za wazi zaidi ya 2 3, wachezaji wanakosa.
kupata nafasi za wazi sio shida.
Kwa nini?
Umesikia? Mourinho mwenyewe alishakaulizwa, akaambia sifa striker ni nini? Akazungumza na akajibu, akasema striker anatakiwa kulijua goli kwa assumption ipi? Kwamba kila nafasi anatakiwa ashinde.
Wewe leo striker yako alikuwa nani?
Umeona? Saido ndo alocheza namba 9.
Sasa Saido striker.
Lakini unakuja sasa
bro, sikia niwaambie sawa.
Sasa hiyo sio shida ya wachezaji, ni shida ya viongozi, hamna
Ifike hatua. Ifike
sio shida ya
striker.
hatua, sawa.
viongozi. Kwani waliokuwepo wamefanya nini?
Subiri, ifike hatua viongozi, subiri.
Kina Bareki walikuwepo, kina Fili wamefanya nini?
Ifike hatua viongozi wa Simba wajitafakari mara hizi mara mbili, sawa?
Mtu acha mafani.
Dirisha dogo waliingia sokoni makususi kwenda kutafuta mastreka. Sawa? Walienda kutafuta nani? Mastreka. Lakini cha ajabu hata kwenye mechi mastreka hawatumiki. Na cha ajabu zaidi walisajiliwa kocha akiwepo.
Yaani ungeiangalia mechi ya leo ungezungumza kwamba mfano timu mtu ambaye anaujua mpira kaona kwamba hizi timu level gani, sema kidogo.
Sasa inakuwaje kwamba wachezaji wamesajiliwa kipindi kocha yupo na bado kocha hawatumia wachezaji? Maana yake ni kuna mambo haya mawili, kuna upigaji au kocha hajashirikishwa. Na maana hana imani na hao wachezaji ambao wameletwa.
Hakuna timu ambayo 100%. Umeona?
Kwa sababu kama angekuwa na watu wanaoamini basi angewatumia mechi kama hii. Wewe uko nyumbani unataka magoli, hauna striker.
Sasa nataka striker gani?
Striker anatumika force number 9 Kanuti. Serious. Una Jobe, una Fred wako nje. Maana yake kocha hana imani na benchi lake. Hana imani na wachezaji ambao yuko nao. Na kitu kingine, Simba wafike hatua waache tabia ya kuwakumbatia wachezaji. Kuna wachezaji pale tayari wameshachoka. Siku zote ukitaka kupata kitu kizuri, poteza kile kizuri, utapata kizuri zaidi ya kile ulichokuwa nacho. Tutoleni mfano, ingekuwa Yanga wamemkumbatia Juma Shabani mpaka leo, wangempata yao yao? Wangemkumbatia Bangala, wangempata Pacome? Wangempata Pacome? Lakini waliamua kufanya maamuzi magumu ili kupata vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo ifike hatua viongozi nao wakae chini wajitafakari mara mbili. Haiwezekani. Misimu minne mnaenda mnaishi hapa hapa tu. Mnaishi hapa hapa. Haya, ishieni basi hata mtoke katika mmecheza mpira mkubwa, yani itokee tu matokeo ya football. Lakini bado kucheza vibaya. Matokeo hatupati, kuvuka hatuvuki, na bado viongozi wapo tu wamerelax, na bado wakiingia dirisha dogo au kubwa bado wanaita wachezaji wale wale wa ajabu ajabu. Huyo Jobe mimi hata nilikuwa simjui. Huyo Fred mimi nilikuwa hata simjui. Nimeshangaa ameletwa hapa. Bana wewe ulikuwa unamjua Jobe?
Yaani huyo anafumba macho. Kamati ya usajili ya Simba hatuitaki.
Wanazingua.
Kamati ya usajili ya Simba hatuitaki.
Wanazingua. Unasikia? Kuna watu wanafanya hivi.
Kamati ya usajili ya Simba hatuitaki.
Unajua Simba kila mwaka wao wanahusisha tu na wachezaji wazuri. Afu mwisho wa siku wanaenda sehemu nyingine.
Mbona tuchukulie wachezaji ambao low quality?
Unahusisha wachezaji wazuri, wanaenda sehemu nyingine na wakienda kule wanakiwasha. Aziz Ki alikuwa mchezaji wetu yule. Wakadelay mchezaji kaondoka.
Kamati ya usajili ya Simba hatuitaki.
Umeona? Wanaenda kusajili wachezaji, mwisho wa siku hakuna kitu kinachotolewa uwanjani.
Alafu kuna yule nani?
I say nani huyo?
Scout, sijui scout.
Ndio nasemaje? Kamati ya
Anazingua.
Hatuoni kazi yake ya
Usikie, unasikia
wanazingua, kamati ya usajili ya Simba
scout, scout kazi yake hatuioni.
watu, unasikia
haiko sawa.
Yupo huko tu anakula hela.
yule kiongozi aliyokuwa Simba Mwina Kaduguda aliongea, watu walianza kumcrush, lakini yule jamaa kumbe aliongea pointi.
Scout yupo tu anakula hela. Wewe scout mzee ushakuona wapi scout mzee?
Aliongea kitu chenye maana sana. Na leo Benchika kwa approve kwamba Jobe na Fred hata ukienda Tandika unawakuta.
Wewe scout anakuja kaeka kitambi chake anakula hela za bure. Usajili kila siku tunapigwa sisi.
Kwa approve.
Nachukuliwa mchezaji kula bei rahisi na kuja tuambia mchezaji tu hauna
Na ndio maana hawatumiki hata kwenye mechi, maana yake uwezo ni mdogo. Wachezaji hawajitoi, wachezaji hawajitumi. Yaani ukitafuta mchezaji mmoja mmoja uwanjani, Kibu unampa credit, anapambana. Yaani unakuta anatoa jasho lake la mwisho kabisa. Ila kuna watu mundani, yani sijui, yani yule Saido huo mkataba wake unasemaje? Afanyiwe hesabu.
Mimi namuunga mkono Kaduguda kwa sababu Kaduguda alichosema yeye ni kiongozi, abidi atunze siri za Simba, lakini kazungumza ukweli kabisa, na sisi mashabiki tunamuunga mkono. Kamati ya usajili wa Simba inatakiwa iwajibike, eza watolee yote ama waweze kuongeza ubora wa wachezaji ambao wanawasajili. Ikiwa kama sisi Simba tumeingiza wachezaji katika dirisha dogo, hatimaye wanakaa benchi, faida yake nini?
Faida yake nini? Tunachukua chumvi, tunatia kwenye bahari, tunatia sukari, tunatia kwenye bahari.
Manake hapo hamna maana.
Yaani maana yake kamati ya usajili hakuna swala la kumung'unya maneno.
Yaani hapo unachota
Yaani asitokee mshabiki yote akasema oh, we sio Simba, sio Simba.
sasa hapo, yani unachota maji kisimani unapeleka baharini.
No. Ikifika kipindi tunazungumza ukweli ili mabadiliko yatokee ya maendeleo. Sisi Simba tumeingia kwa pesa zetu, hatujaingia free hapa. Na tumeingia mapema hapa kuja kujaza uwanja. Na sisi tumewajibika. Haya matokeo tokea leo hatuvunji moyo sisi kuja uwanjani. Ila tunaomba kamati ya usajili iwajibike.
Wajitafakari.
Mo kama Mo awatengue wale wapiga hela, wanatupiga hela Simba. Wao wanamchukua Jobu, hamna support yote.
Tunacheza wachezaji wa ajabu ajabu.
Anachukua Kobra, hamna support yote.
Dirisha dogo aje kutusaidia. Lakini sisi ndo tunawasaidia.
Yaani Kibu Dennis ndo inabidi aongeze mshahara. Kama leo plani za mwalimu Chama alikamatwa, alikuwa anacheza, lazima uniunge mkono mimi mwana sports.
Chama leo anacheza namba 9.
Kama lazima uniunge mkono mimi mwana sports.
Shaba
Mimi mwana sports nazungumza ukweli. Na hakuna mshabiki wote atanisingua, mimi nazungumza ukweli. Kamati ya usajili inabidi iwajibike. Haya, kipindi cha kwanza Chama alikuwa ameua winga, anacheza katikati. Hatimaye Benchika akamwambia Chama, inakuwaje unabana uwanja?
nenda pembeni.
Hao wanabidi watanuke kwa sababu wamejenga compact, wapo katikati. Wewe unabidi utanue uwanja kama anavyofanya Kibu, uselelection pembeni humu ili uweze kufungua ngome.
Yaani wamezidi.
Hatimaye Chama akawa anacheza vile vile. Kipindi cha pili mwalimu akafanya substitution, akamtoa Kanuti. Ile kumtoa Kanuti ilibidi amtoe Baba Kaisari, sio Kanuti. Kwa sababu Kanuti mgongano wa juu anauweza, Baba Kaisari physical yake iko slow motion.
Kweli. Haruki na yuko slow sana, yuko slow mno.
Mimi nazungumza mpira lazima unyunge mkono, yuko slow motion.
Yuko slow kweli.
Hatimaye sababu pale mwalimu kakosea kama binadamu, ile tumemsamehe. Akaingiza nane Mzamiru Yassin. Lengo na madhumuni kufanya penetration pass.
Kapiga ndefu zile
Penetration pass zimefanyika, lakini hatimaye hatuweza kupata target.
na long balls.
Hii inaonekana jinsi gani kwamba sisi forward hatuna. Na mwalimu hiyo ndo lugha yake ya kuongea. Mwalimu aweza akaenda kumwambia Mo, aweza akamwambia sijui nani na mtaka forward. Yaani kuwaweka benchi tafsiri yake ni wake up call.
Siwataki.
Quality yao ndogo.
Ni nini?
Siwaelewi.
Wake up call.
Low quality.
Yani mwalimu kuweka benchi ile Jobe, kumweka benchi na Kobra.
Kama pupu Fredi kujani hamna.
Yani maana yake ile ni wake up call ya viongozi. Wachezaji mlioletea makapikapi. Mkono mimi mwana sports.
Namba 9.
Kama lazima uniunge mkono mimi mwana sports.
Shaba
Mimi mwana sports nazungumza ukweli. Na hakuna mshabiki wote atanisingua, mimi nazungumza ukweli. Kamati ya usajili inabidi iwajibike. Haya, kipindi cha kwanza Chama alikuwa ameua winga, anacheza katikati. Hatimaye Benchika akamwambia Chama, inakuwaje unabana uwanja?
nenda pembeni.
Hao wanabidi watanuke kwa sababu wamejenga compact, wapo katikati. Wewe unabidi utanue uwanja kama anavyofanya Kibu, uselelection pembeni humu ili uweze kufungua ngome.
Yaani wamezidi.
Hatimaye Chama akawa anacheza vile vile. Kipindi cha pili mwalimu akafanya substitution, akamtoa Kanuti. Ile kumtoa Kanuti ilibidi amtoe Baba Kaisari, sio Kanuti. Kwa sababu Kanuti mgongano wa juu anauweza, Baba Kaisari physical yake iko slow motion.
Kweli. Haruki na yuko slow sana, yuko slow mno.
Mimi nazungumza mpira lazima unyunge mkono, yuko slow motion.
Yuko slow kweli.
Hatimaye sababu pale mwalimu kakosea kama binadamu, ile tumemsamehe. Akaingiza nane Mzamiru Yassin. Lengo na madhumuni kufanya penetration pass.
Kapiga ndefu zile
Penetration pass zimefanyika, lakini hatimaye hatuweza kupata target.
na long balls.
Hii inaonekana jinsi gani kwamba sisi forward hatuna. Na mwalimu hiyo ndo lugha yake ya kuongea. Mwalimu aweza akaenda kumwambia Mo, aweza akamwambia sijui nani na mtaka forward. Yaani kuwaweka benchi tafsiri yake ni wake up call.
Siwataki.
Quality yao ndogo.
Ni nini?
Siwaelewi.
Wake up call.
Low quality.
Yani mwalimu kuweka benchi ile Jobe, kumweka benchi na Kobra.
Kama pupu Fredi kujani hamna.
Yani maana yake ile ni wake up call ya viongozi. Wachezaji mlioletea makapikapi.